Sisi tunatimiza miaka 15 ya kanisa letu tangu tumekuwepo hapa Mbagala Maji Matitu. Amini kufika hapa hospitalini au kituo hiki cha afya cha Mbagala Maji Matitu ili kuweza kutoa huduma hapa, tukijua kwamba sisi kama kanisa tunahusika na jamii kwa karibu kabisa. Sisi jukumu letu ni kuihudumia jamii, na tukaona kwamba baada ya kanisa kinachofuata ni hospitali ambao watu au jamii inakimbilia kupata msaada. Kwa hiyo tukaona kwamba tukija hapa tunaweza tukatoa huduma stahiki kwa wahusika, na pia vile vile Mungu pia naye ameagiza hivyo kwamba tuwatembelee wagonjwa, tukawasaidie. Kwa hiyo tumefika hapa siku ya leo, tumeleta mahitaji ya wamama wajawazito na wanaojifungua hapa kama vile sabuni na pia vile vile vifaa vyao wamama kama wamama, lakini pia tumeleta sadaka, pesa kidogo, kwa sababu tunajua hawa wamama wanaojifungua wakati mwingine wanakuwa hawana msaada, hasa pale wanaporuhusiwa kutoka, wanaweza kawa hawana usafiri wa kurudi nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeleta kidogo kwa hela kidogo tu kama nauli kuwapatia wale, lakini pia tumeleta viti. Hao wamama wanapokuwa wanajifungua wanashauriwa kukaa kwenye viti. Tumeamua kufanya usafi katika mazingira ya hapa hospitali. Kama unavyoona tuko hapa tunafanya usafi. Kwa hiyo jukumu letu kubwa lililotuleta hapa ni hilo, kutoa huduma hapa hospitalini kwa wagonjwa wetu ambao wanatuhusu kama jamii yetu ambayo tunaihudumia. Hii katika kutoa msaada katika hospitali hii ni mara yetu ya pili. Hii ni mara yetu ya pili, na pia vile vile tumeamua kuichukua hii hospitali kama ni hospitali yetu. Kwa maneno mengine, mara kwa mara tutakuwa tunakuja hapa kuleta msaada na kuhudumia. Lakini pia tunatoa huduma ya kiroho. Tunatoa huduma ya kiroho kwa maana hawa wamama wagonjwa wajawazito na wanaojifungua, tunaamini wakati mwingine wanakutana na changamoto ambayo haitokani na vyanzo vya kisayansi, wakati mwingine ni nguvu za giza. Kwa hiyo pia tumeona kwamba tuwahudumie hao, hasa wale ambao wanakuwa na complications ambazo hazieleweki kabisa. Kwa hiyo tumepita maodini huko kwa ajili ya kuwahudumia. Sisi kikubwa zaidi tunachojivunia ni mabadiliko ya tabia ya watu ambao kwa mfano kama sisi hapa unatuona tuko wengi sana. Hili kanisa lina watu wengi kama 2000 hivi ambao wako pale kanisani. Lakini hata hao unaona hawakuwa hivi. Baada ya kuhubiriwa habari njema za Yesu Kristo, wakaamua kumkabidhi Yesu Kristo maisha yao, Yesu Kristo akawabadilisha. Wengine walikuwa ni walevi, wengine walikuwa wavutaji madawa ya kulevya hapa, walikuwa wagonjwa wa kufa kabisa, lakini wakageuzwa wakawa wako safi kama hivi. Sasa unaona sasa na wao wanahudumia wengine. Kwa hiyo tunachojivunia kikubwa zaidi ni jamii kubadilika kitabia, na pia hasa kimwili pia. Watu wamebadilika kitabia kutoka katika tabia zisizofaa. Kwa maneno mengine watu wamekuwa na maadili mema. Lakini pia hii ya Mbagala kama Mbagala, tulipokuwa tunaingia kulikuwa na mazingira ya kitabia ya kiushirikina kupita kiasi. Watu walikuwa hawana amani, watu walikuwa hawalali usiku, watu hawajengi nyumba, hivyo ushirikina ni kwa kiwango kikubwa. Lakini baada ya Yesu kuingia mahali hapa, wewe mwenyewe unaona barabara zimejengwa, hali imebadilika, majengo yanajengwa mazuri, watu mpaka Wahindi wanaishi Mbagala sasa hivi, mpaka Wachina wanaishi Mbagala, yani community imebadilika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tutaendelea kuendelea kutoa huduma hii hapa Mbagala kuhakikisha kwamba kila mmoja amefikiwa na Yesu Kristo na kuweza kuwa na maadili mazuri ambayo yanamtukuza Mungu. Lakini pia kingine tunajua kwa sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba hata na ndugu zetu Waislamu pia wanaamini kwamba kuna jehanamu. Kuna jehanamu na mtu anayekwenda motoni ni yule ambaye ni mwenye dhambi. Sasa Yesu Kristo alikuja duniani, akasulubiwa, akafa msalabani, akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Yeyote atakayemwamini Yesu Kristo maana yake amefutiwa na kuondolewa dhambi zake, na kwa sababu hiyo anapata tiketi ya kuweza kuingia mbinguni badala. Okay. Wito wangu kwa jamii kuu yote, kwa sababu sisi hatuko kwa ajili ya watu wa Mbagala tu peke yake, na hata kanisani kwetu si kwamba wanaokuja hapa kanisani ni watoto wa Mbagala tu peke yao. Wengine wanatoka Morogoro, wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatoka Kibaha, wengine wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi wito wangu kwanza kabisa ninawakaribisha tuwafike kesho, kwa sababu tumeandaa.
Chakula na chakula ni kingi sana, tumechinja ng'ombe zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba tungependa kula na kunywa pamoja na ndugu zetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana siku ya kesho, bila kujali kwamba mimi mbona sijaalikwa, mwaliko ndio ninatoa. Ehe, yeyote bila kujali rangi, bila kujali imani, wote tunawakaribisha tuweze kushiriki chakula na kusherehekea wote pamoja siku ya kesho. Tunaanza saa 1 asubuhi, tunaanza tutamaliza saa 10 jioni au alasiri wanasema. Okay, lakini wito wangu wa pili ni kwamba Yesu anaokoa. Yesu anaokoa, Yesu anaondoa dhambi za watu. Hakuna mwanadamu asiye na dhambi. Hakuna mwanadamu asiye na dhambi. Kwa hiyo ina maana kwamba uwezekano wa kuingia jehanamu ni mkubwa sana kwa wanadamu. Ukombozi uko kwa Yesu Kristo peke yake. Wewe maisha hayo ya kuishi bila dhambi huwezi. Njoo upate ondoleo la dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uweze kwenda mbinguni, kwa sababu hatukuwekewa kwenda jehanamu. Shetani na mapepo yake ndio amewekewa jehanamu, sisi tumewekewa mbinguni. Sasa ni hasara kubwa kwenda motoni. Kwa hiyo Yesu Kristo ameshatoa maisha yake kwa ajili yetu. Tuje karibuni watu tumpokee Yesu Kristo ili tuondolewe dhambi zetu na tupate uzima wa milele.
Kwa leo hii nikiwa na furaha kubwa kufuatana na uongozi wangu wa kituo. Tuna furaha kupokea kanisa la BCIC kuja kututembelea na kuja kutupatia zawadi kwa ajili ya mama na watoto. Kwa hiyo sisi hatuna cha kusema kikubwa mbali ya asante. Hili kanisa ni kanisa kama ni la kwetu, kwa sababu sio mara yao kwanza kutukimbilia. Tuna shida nyingi, lakini shida ndogo ndogo wanatutatulia, wanakuja kufanya usafi, kuja kutoa zawadi ndogo ndogo kwa kina mama na watoto. Kwa hiyo tunawashukuru, hakuna tatizo lolote, na sisi tunawapokea kwa mikono miwili, waje leo na siku nyingine tena wanapojaliwa. Na sisi tunatoa shukurani pale walipotoa, Mungu apajaze. Tuombe, tuwaombee tu wapate kufanikiwa, mapato mema na wawe salama katika afya.